Mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Salum Yanga hapa maeneo ya Posta kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa zinazohusu michezo. Kama unavyomjua Salum yuko karibu sana na tasnia ya michezo, shabiki wa Young Africans. Salum, mambo vipi?
Mwananchi.
Uko vizuri?
100 chini ya 100.
Vizuri kabisa.
Yaani zaidi ya 100. Yaani laiti ingekuwa asilimia zinaongezeka basi labda kuna 1000 kwenda juu kule. Lakini kwa sababu zinaishia 100 basi 100 chini ya 100. Tuko vizuri, mji unaendelea kupendeza, mambo yanaendelea kuwa burudani.
Salum, katika taarifa zile za kimichezo huko kwenye mitandao ya kijamii kumepamba moto. Vita ni ya Hans Rafael kama mwandishi wa habari wa kituo cha Crown Media na Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Anachokisema Hans Rafael ni kwamba kwenye lile andiko lake ambalo ameliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni propaganda inayoendelea dhidi ya Kibisawala Elie Mpanzu, akidai ya kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameanzisha propaganda hiyo ili kuzima utambulisho wa Zimbwe Junior pale Young Africans. Lakini vita imezidi kuwa kubwa kweli kweli. Wewe kwanza umeitazama vipi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, dhahabu ni dhahabu na bati ni bati. Dhahabu huwa ni dhahabu na bahati na bati ni bati. Utajiri bati, hii dhahabu. Hakuna kiki yoyote itakayotengenezwa na Simba na waandishi wa habari wanaotumika na Simba kuvunja ujio wa Mohamed Shabalala ndani ya Young Africa. Itatengenezwa kiki hata kutengeneza ndege helikopta juu, lakini hiyo kiki haina mashiko yoyote dhidi ya Shabalala. Wao wanachokifanya kwa sababu wameporwa au wameondoka Shabalala kwao, wanajaribu wasitangaze issue ya Mpanzu ili sisi tukimtangaza huyo waseme wao, wasema wa kwao wamemkosa. Sisi hatuna mpango wote na Mpanzu. Kwanza nataka tujue hili kitu. Yanga hana mpango wote na Mpanzu. Habari ya nje tulishaimaliza. Habari ya wachezaji wa kigeni tumeshaimaliza. Kwa hiyo wasitafute kiki wakajiumiza wakatoka mambavu, watapata tabu. Tabu iliyopo ni shida ile ile ya ubingwa kuukosa msimu tena ujao. Lakini sio kutafuta kiki ya kumzima Shabalala. Hiyo kiki haipo. Shabalala atabaki Shabalala, Shabalala ni nyumbani. Omar Zimbwe, Said Zimbwe, hao ufuate historia yao. Huyu kijana anakuja kupita alikopita wazee. Kwa hiyo wasitegemee kwamba ukimya wa Mpanzu wanaoitengeneza kwamba hajafika haitozima zizimo la lalani la Shabalala.
Badili paka majina.
Ndio tuibadili kwa sababu tulikuwa tunawatia kwenye chaka kwanza. Tuwatie chaka au waongeze mpunga kwa kijana. So waongeza mpunga. Sisi tuwatie chaka. Wanaangalia wenyewe kupewa pewa, Pewa FC. Unaona? Kwa hiyo sisi hebu tuwaone wana kipi kipya. Tumegundua hawana kipya, tukawaachia makapi yao, waendelee safari yao. Sisi wetu ni Shabalala Zimbwe, kikosi ambacho dhahabu kwenda kutetea, kutafuta ubingwa ama nafasi kubwa katika CAF Champions.
Lakini vita kule bado ni kubwa ya Ahmed Ally na Hans Rafael, mwandishi wa habari na mchambuzi wa soka pale Crown Media. Wanadai kwamba ametumwa. Ahmed Ally anamjibu mchambuzi Hans Rafael kwamba umetumwa na wale waliokuwa wanaliliana harusini. Wanaoliliana harusini unawafahamu kwanza, Salum?
Wale maharusi wawili wale tunawafahamu, lakini kusema kwamba mmoja anatumika, hata yeye Ahmed ametumia vitu vingi sana kwa ponza watu. Yeye ametumika sana kuwadanganya wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba msimu mzima. Yeye ndio kuwadanganya Simba waonekane wana kitu hichi, kumbe hakipo hichi. Kwa hiyo vita ya Hans Rafael na Ahmed Ally ni vita ya ambayo haina mashiko. Umeelewa? Ni vita ambayo wanatengeneza kitu ambacho hakina maslahi yoyote kwa nchi au kwa klabu. Ni wao wenyewe kutafuta kiki yao mitandaoni wapate, lakini ninachokueleza kiki yao haina maana. Kiki yao haina maana.
Rafael ana kiki na
watu wanatafuta kiki za kwao kwenye media zao, lakini hakuna kiki yote ambayo inakwenda kuingia moja kwa moja kwenye klabu, hakuna. Umeelewa? Au kumface mchezaji hakuna. Hans Rafael ana maslahi yake kwenye kiki ile na Ahmed Ally naye ana kiki yake kwenye ile. Kwa hiyo vita yetu iache. Msimu utakaofuata tuone, je, baada ya siku mitatu wao wako Misri? Wako soko Misri. Na Misri kuna mchezaji mmoja hajaenda. Kwa mchezaji mmoja hajaenda.
Huyu Elie Mpanzu.
Ndio wao wanamtengeneza kutafuta kiki. Tunachowaambia ni sawa, wanajificha chini ya mnyanya. Yaani kwa chini ya mnyanya hivi, alafu unaweza watu wakuone. Sisi tumeshawaona. Lengo lao tuweka vita ya kwao, alafu baadaye tutageukia kwetu sisi Yanga Afrika. Sisi tunawaambia Hans Rafael anachozungumza hakina relationship yoyote na Yanga Afrika kwanza. Hakina mahusiano yoyote.
Ahmed Ally anasema anatumwa na wanaoliliana harusini.
Nasema hivi, hata yeye alitumika. Hata yeye katumika sana. Umeelewa? Sisi hatuna haja ya vita yao, wasiingize huko. Kama wao wanatengeneza bifu yao, watengeneze bifu yao kule. Lakini sisi Yanga Afrika hatuhusiki na bifu yao. Tumewachia wao wenyewe wapambane. Mshindi ataonekana. Wewe anasema na Mpanzu wa kwake, sawa, anayesema mali ya fulani, tumewaacha huko uwanja wao, uwanja wa pambano. Sisi tuko hapa nyumbani.
Ila amejibu yule aliyekuwa analia pale harusini.
Yule aliyejibu alikuwa analia kwamba yale maumivu hayakuwa maumivu kama maumivu. Anamuongezea mtu viewers. Basi, lakini ana mashiko yote. Hakulia kwa maana hiyo ambayo unafikiria mchungaji mwandishi.
Yaani kwamba alikuwa ni mtengeneza maudhui ya
Maudhui tu pale, mambo yaende sawa, watu waingie kwenye mtandao, vocha ziliwe.
lakini kafika mbali zaidi, anasema kwamba
Kwani mwanangu mbona unang'ania sana hiyo kitu, ina nini kwako wewe?
mwanamke
Au unaona unatumika?
hii uitaki.
Au wewe unatumika?
Mimi situmiki. Mimi situmiki.
Basi iache hiyo.
Nyie ni wana michezo na hizi na hawa ni watu wa michezo, mkiwazungumzia inakuwa sio vibaya.
Sisi wana michezo kweli. Sisi Hans Rafael kuna kipindi hata sisi alituuzi sana. Hans Rafael alituuzi, kuna wakati alituuzi sana sisi, lakini kuna wakati nani alituuzi? Jemedari alituuzi kama mwandishi na vitu vingine. Huyu ndugu yetu wa mzee Ubaya Ubwela kuna wakati alituuzi na sisi, lakini tumesema hayo yote wasituingize sisi. Umeelewa? Wasitafute kiki, kwa sababu ukiingia wale Yanga itaingia. Ukiingia wale Yanga itaingia. Hata aliyekuwa anazungumzia kwenye shughuli, kwenye harusi yake. Yule bwana kuna harusi yake. Yule anawapa kiki tu mmoja wapo. Lakini haina mantiki yote. Mimi sina kuzungumzia kwa sababu kwa undani zaidi sijaipata utamu zaidi. Umeelewa? Lakini naona kabisa ni watu ambao wataweza kiki ili Yanga iingie iseme. Sisi hatusemi kuhusu Mpanzu, watabaki wao nao wa kwao na wasitegemee kama Mpanzu atakuwa kiki ya kuzima ingizo la Shabalala ndani ya Yanga Afrika.
Kwani haijafanikiwa mpaka sasa hivi
Ya nani? Ya Shabalala.
ya kumzima Shabalala kwenye utambulisho wa Young Africa?
Haipo, haina, hatoweza hiyo nguvu ndogo. Yaani sasa tumia nyundo kubwa kumpiga sisimizi. Umeelewa? Yaani sisimizi hapigwa nyundo. Kwa Shabalala kiki yake iko kubwa, na ndio wasubiri maandamano, wasubiri utambulisho wa kishindo kutoka Unyamani kuja Jangwani. Kuhusu Shabalala wala hakuna shaka. Wasitenge, watengeneze chochote wanaweza kutengeneza kuhusu Mpanzu, lakini haitozima ujio wa Zimbwe ndani ya Yanga Afrika. Tena kwa kiki kubwa, wasubiri. Wanafahamu maumivu yanawakuta. Yanga si hatujawahi kukosea hata siku moja.
Sawa Salumu, habari nyingine ni kuhusiana na kocha Fadlu na kambi yake kule pre-season Misri. Kocha Fadlu, kuna mchezaji alikuwa amempendekeza asajiliwe na akusajiliwa. Yeye paka anafika kuungana na kikosi, yule mchezaji akiuliza hayupo, kutokea pale Namungo Anthony Mligo. Lakini akakutana na mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa kwenye nafasi ile kutokea Coastal Union. Yuko pale. Yeye mapendekezo yake akasema mimi hili sio chaguo langu. Hivyo kijana yule amevunjiwa mkataba mpaka hivi sasa. Miraji Abdalla amevunjiwa mkataba na wekundu wa Msimbazi kwa taarifa ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa. Hii ukiangalia kwa maslahi ya wachezaji wetu wa ndani imekaa vipi?
Kwanza vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga vya hapa Tanzania, makocha wengi huwa wanakuta timu ziko tayari mara nyingi sana. Kwa hiyo hata mawazo yako ya kuchangia kitu huwa ni aghalabu sana kufanya yatimizwe yako wewe. Unaona? Kwa hiyo kwa kijana yule ambaye alikuwa amejiandaa vizuri, maana yule alijiandaa vizuri sana kuja kuitumikia Simba na kuja kwa ajili ya kuinua uwezo wake. Mwalimu mwisho wa siku tuheshimu kazi ya mwalimu. Mwisho wa siku mwalimu atabaki mwalimu. Wewe ulimuona kwa jicho lipi? Mwalimu ana jicho lingine. Kwa hiyo kijana yule kweli amekosa nafasi. Kwangu mimi sikitiko kubwa kwa sababu ni issue ya taifa. Unajua hivi ni vizazi vyetu tuvijenga kwa ajili ya national team na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakupata nafasi na uwezo wa mwalimu, mwalimu alichoambiwa anataka Simba ifike mbali. Sasa kama mwalimu ameona kwa Simba hii inayotakiwa na huyu kwa falsafa yangu hawezi kuingia, basi nafikiri tumheshimu mwalimu. Labda tuheshimu taaluma, tuheshimu aina ya walimu. Kila mwalimu ana taaluma yake. Kwa hiyo mwalimu ameona kwake hatomfaa au yeye hatoweza huyu kuwepo huyu, badala yake alimtaka yule mmemwacha, basi sasa tuache wao na uongozi wao.
Na hii ndio inapelekea kuona kwamba Yanga ndio klabu kubwa ya eneo uongozi wenye kushabihiana na walimu. Jana umeona injinia anaita crew nzima, anazungumza nao, jamani, ya msimu uliopita yamepita, pale kuna kocha, kuna nani, benchi yote ufundi watu wako pale, crew nzima Yanga Afrika. Anachowaambia kwamba jamani, tunakwenda kwenye msimu mpya, tuna kocha mpya, tuna wachezaji wapya, wachezaji nyewe thamani yenu mkaitelekeze wapi kwenye msimu ujao unaoanza huu, tupate mafanikio zaidi. Umeelewa? Maana yake kuna kiongozi ana uwezo wa kusema akasikika. Simba hakuna kiongozi. Na tulishasema mpira wetu hapa sisi watu wanauongoza, wanaupeleka uongozi. Ukishafikia hatua ya kupeleka mpira na maamuzi kama haya, kocha anakwambia nataka huyu hapa kwa ajili ya timu yangu. Wewe kiongozi, sababu na mamlaka, unasema huyu hapana, tumemleta huyu. Wewe ndio mwalimu. Kesho wewe akifanya vibaya utamlaumu mwalimu. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawana msimamo na hawajui thamani ya mwalimu au taaluma kazi yake nini. Hakuheshimu taaluma ya mwalimu. Mimi nawalaumu sana. Na hii nakwambia ndugu yangu, leo wanafanya usajili tajiri na nani? Na Fadlu. Tajiri na mwalimu. Pazuri hapa kusajili. Ikitokea Simba amebolonga, kesho anaangushwa Mangungu.
Sio waliosajili.
Sio walosajili. Tunawakumbusha wana Simba waliozoea kubeba beba ovyo ovyo. Akili zao ambazo hawawezi kujiongeza. Hiki wakitambua kwanza sasa hivi, wafungue kwanza sasa hivi. Uongozi ndio unaofanya usajili wa klabu yao. Wakija kuharibikiwa, Mangungu wamuache. Wabaki na viongozi wao wanaofanya usajili sasa hivi. Wajiulize sasa hivi. Unaleta mchezaji kwa matakwa ya kocha, kwa matakwa ya kiongozi. Kiongozi sio kocha.
Huwa zinazungumziwa zile 10% zile.
Na hiyo ndio kosa kubwa. Ina maana mwalimu Fadlu kuna kitu alikiona pale, kuna watu wameingiza mikono yao wapate hela. Na Fadlu hayupo kwa ajili ya mafanikio ya silaha ya klabu. Sio vizuri. Hayupo kwa ajili ya maslahi. Wao watu walikuwa kwa ajili ya maslahi. Fadlu amegundua hicho kitu, na kwa sababu anaheshimu taaluma yake, amekanseli huku na huku amekanseli. Acheni kila kitu ende. Ili kama umekosa tukose. Yeye anahitaji kutengeneza kari yake mpya. Kari ya kocha ambaye akifanya masiara anaondoka kabla ya msimu ni Fadlu.
Yaani kocha ambaye atafanya masiara.
Kocha ambaye atafanya masiara katika msimu huu kuondoka haraka zaidi ni Fadlu, kwa sababu atakuwa anafanya kazi yake yeye bila ushirikiano nani na viongozi. Viongozi wanataka hichi, yeye anataka hichi. Viongozi wanasema na Yanga huanaga hivi. Na sasa hivi kilichobakia ni viongozi wa Simba tu. Yanga tuna msimamo, kocha anachoamua ndicho anachofanya kiongozi wa klabu.